Sasa mimi nataka nitume ujumbe kwa wale majamaa wa maandamano. Wao walikuwa wametuona usiku, sasa kumekucha, wamejua rais wa Kenya huyu akikuwa mtoto sio yule alikula Cerelac, huyu sio yule ya mkate ya Blue Band, huyu ni wa Mursik. Na walikuwa wameona makamu wake usiku na wakatuona sisi usiku. Sisi sio wale wa Cerelac, sisi ni Mokimo na Gwase na Doma. Na ndio tunawaambia kama nyinyi ni wanaume, si mungetokea leo? Si mumeona leo hakuna maandamano? And we want to tell them from here in Kericho, the politics of conmanship, the politics of violence, the politics of brickmanship has come to an end in Kenya. Kenya is a country on the rule of law. Na hatutaalau mtu yeyote atuletee maandamano kama njia ya mkato ya kuongoza Kenya. Na ya mwisho, I want to tell them, nyinyi akina Tinga na wewe Rais Uhuru Kenyatta ambaye amestaafu, next time wacha kuwadaa watoto wa Kenya na watoto wa Kenya na vijana. Kama nyinyi ni wanaume, kujeni maandamano nyinyi wenyewe, tuonane na nyinyi macho kwa macho.
Watu wa Kericho hoi, muko chonjo, mumelinda serikali. Mimi nataka niwahakikishie kutoka bunge la kitaifa Nairobi na Mlima Kenya na Kenya yote, serikali tutailinda, tuichunge, na hakuna serikali tutagawia mtu. Ama nyinyi watu wa Kericho mnataka tugawe? Tugawe tusigawe? Tushikilie? Mtashikilia. Ndio maana tumeambia yule mzee, yule jirani wenyu hapa chini kwa, si unajua eh? Tumemwambia na yule sponsor wake, sisi leo Wakenya wameonyesha wanataka amani Kenya. Ile pesa wanatumia yenye walipora kuleta mauaji Kenya, wananchi wa Kenya wamethibitisha wanataka amani na hawataki kubaguliwa na misingi ya ukabila, fujo na ghasia. Kericho, mmekubaliana? Mimi nataka niwahakikishie sisi kama wabunge, ile mambo ya mswada ya Finance Act ambayo inashughulikia wananchi wa kawaida, ile ushuru tuliongeza kwa watu wenye wako na pesa mingi, hiyo kama ndio wanatetea kupitia kifo na mauaji na kuharibu mali ya wananchi, sisi hatutawakubalia. Kericho mmekataa, mumewakataza. Nikirudi Nairobi niwaambie Kericho iko chonjo, iko kwa Kenya Kwanza. Harambee! Bado mko hapo, mushikilie hapo pande hii, pande ile ingine tumeshikilia, na mtu wa kucheza.
Harambee! Harambee! Watu wengine wanasema ati awagawie serikali nusu. Mnaweza kubali? Waende wakiendanga. Tumekuja hapa na rais kumsindikisha hapa nyumbani na kuhakikishia nyinyi watu ya hapa Kericho, ile kura yenu mlipiga kwa huyu rais wetu, kazi yangu na huyu Kimani Ichung'wah na Ndindi na hao watu wajumbe ni kulinda uongozi na ushindi wetu. Mnataka tuendelee? So hiyo watu wanataka kutafuta rais pale Ikulu, nimeweka mtego kila pahali, hakuna pahali wanaweza pitia. Na kwa hivyo mimi nikiweko, mjue rais ako imara, tunamsimamia afanye kazi ya uchumi. Wale watu wanaleta nyokonyoko, tutaonana na hao. Mumeona vile imekuwa Nairobi na mambo bado. Hakuna mtu atakubaliwa kuharibu mali ya Wakenya. Na rais wetu tunakushukuru kwa sababu umetoa hakikisho kwa Wakenya ya kwamba utalinda katiba, utalinda maisha na mali ya Wakenya, kwa sababu ulichaguliwa na Wakenya na ulikula kiapo pale Kasarani. Tumesikizana hadi ya Kericho? Harambee! Asanteni sana. Thank you very much.